Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante sana wakati kama huu tunapoingia kuomba maombi kwa ajili ya wale watu ambao wanafanya kazi na mimi, kazi yako Baba, wanajitoa sadaka zao kwa ajili ya kujenga nyumba yako ya maombi. Basi mfalme wa amani, twende tukaombe pamoja nao, tuwaombee. Wewe ni Mungu, ukamimine baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana, tazama usiku wa leo Bwana, tunawaweka watoto wako mikononi mwako, kila mmoja aliyekutolea sadaka Baba, fungu la kumi akatoa kwa ajili ya kununua madirisha, kwa ajili ya kununua mabati. Baba, baraka zako zikamiminike. Baba, wabariki sana, wazidishie mara mia wanaojitoa kwa ajili ya kufanya kazi na yako Baba. Baba, wabariki, bariki ndoa zao, bariki watoto wao kila mahali Bwana ambako unaona wako maofisini Baba, wakinge na hila za mwovu shetani, wanapita barabarani Baba, waepushe mbali na mkono wa ajali. Walio katika masomo Baba, wakasome na kufanikiwa katika jina la Yesu. Walioajiriwa serikalini Bwana, nao wakapandishwe vyeo kupitia sadaka yako Bwana, kupitia hiyo sadaka walizozitoa na zikafika katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote Bwana, endelea kuwakumbuka ambao mpaka wakati huu kama dakika kama hii bado Baba wanajinyima kula na kunywa kwa ajili ya kwamba imalizike hiyo nyumba. Baba, wafungulie madirisha ya mbinguni. Mimi na baraka kama ulivyosema katika kitabu cha Malaki kwamba nitamkemea yule alaye afya, alaye mazao, alaye uchumi, hana nafasi, hana uwezo wowote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wabariki watoto wako wote wanaofanya kazi na mimi Bwana, wamejitoa Baba, wanafanya kazi mtandaoni kwa jina la Yesu Kristo. Uwabariki na kuwainua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wanasupport kazi yako Baba, endelea kuwabariki, bariki familia zao, bariki watoto wao, bariki ndoa zao, bariki Baba maisha ya kiroho na ya kimwili, wainue, wapandishe kwa jina la Yesu Kristo, hata asiwepo adui yoyote atakayepanda mapando. Maana umesema katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni tunaling'oa kwa jina la Yesu. Baba, tunakwenda kung'oa kila roho zote chafu kwa watoto wako ambao wamejitoa. Leo ni maombi ya kuwaombea watu wote ambao wanajitoa, wamejitoa sadaka zao, wamejitoa kwa hapa na pale kazi ya Mungu, wamejitoa, wanafanya kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Bwana Yesu, kama wewe ulivyonichagua tokea mdogo mpaka wakati huu, basi na wao ukaonekane kipekee Bwana, ukawafunue macho ya rohoni watoto wako, wape maisha ya kiroho Bwana, wafunue Baba nao wapate kuona. Oh Yesu mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi na baraka kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu Baba, miguu yao ipate kibali kila mahali watakapokanyaga watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama wengine wako hapa Tanzania, wengine wako nchi za nje Bwana, baraka zako Bwana zikaonekanike. Walio katika vyuo Baba, wabariki, uwainue, uwapandishe nao mpaka wanamaliza chuo Baba, wapate kazi zenye kipato cha juu katika jina la Yesu. Lakini usiwanyime unyenyekevu wa Mungu, waendelee kunyenyekea na uaminifu Baba. Umewapa uaminifu sio kuwa wa kawaida, wanafanya kazi na mimi Bwana, chochote wanachokipata kule wakirushiwa na wao wanarusha huku Baba, wazidishie mara mia Baba, wakumbuke wote ambao wameshika hapa na pale, wamejitoa mpaka leo kazi yako inaendelea kwa uwezo wako Bwana, ukawakumbuke, wala usiwanyime, wala usiruhusu mabaya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, nakusina kukuomba. Bwana Yesu, nakusina kukuomba. Wewe ni Mungu wa Elia, wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Ibrahimu. Onekana kipekee Bwana, onekana kipekee Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, kawabariki watoto wako Bwana, kawainue watoto wako. Mimi na baraka Bwana, mimi na katika biashara, mimi na katika maofisi, mimi na katika kilimo, katika mipango yao Bwana, yote Bwana ikafanikiwa kwa uwezo wako, yote ikainuliwa kwa uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, kama ulimbariki Yakobo, kambariki Ibrahimu, kambariki Isaka, na watoto wako Bwana wabariki. Kwa wale ambao wanajitoa Bwana, wamejitoa kweli kipekee mpaka dakika hii Bwana. Na wengine Baba waliahidi uongo, wasamee tu Bwana, wasamee na wala usiwawazie mambo ya hukumu, bali warehemu Bwana, warehemu Bwana. Wengine waliahidi, wengine wakasema hapana, wengine wakachoka, safari ni ndefu, wakachoka wakarudi nyuma.
Oh Yesu, wasamehe Bwana, wasamehe Mfalme wa amani, bali baraka zako Baba ukawamiminie, maana unasema walio wa kwangu na wajua. Baba, basi wachunguze walio wako ambao wanajitoa hata kuzimia roho wakipambania hiyo nyumba. Baba, wabariki, wainue katika jina la Yesu Kristo. Wanatoa sadaka kwa moyo mmoja, wala wanunguniki. Ndiyo maana Bwana unaendelea kuwainua katika maisha yao, unaendelea kuwainua maisha ya kiroho, unaendelea kuwainua na kuwatunza katika jina la Yesu. Japo kwa sitawatamka majina, lakini ulinzi wako Bwana ukawe pamoja nao, uwalinde na kuwapigania usiku na mchana Bwana. Kila mmoja aliyeshika mkono wake akatoa kwenye kapu hilo, na hiyo pesa ikatumika kununua simenti, kanunua mabati. Baba, baraka zako zikaonekane kipekee, wafungulie madirisha ya mbinguni Bwana, wapate kibali machoni pako, nao sadaka zao zipate kibali Bwana, zifike katika mahakama yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watunze, maana umesema wekeni hazina mbinguni. Oh Baba, wekeni hazina zenu mbinguni, maana huko kuna benki isiyoharibika. Hapa duniani kuna benki ambayo inaharibika. Baba, wameamua kutunza hazina zao mbinguni, na nafsi zao ndipo zitakapokuwa mioyo zao. Baba, ukaonekane kipekee, kila mmoja jina lake linajulikana, kila mmoja anayetoa Baba kikapu chake kinajulikana, anayetoa kwa katika roho na kweli inajulikana, anayetoa katika roho ya uongo na anajulikana. Baba, kwako hakuna jambo ambalo linajificha, yote yako wazi, hakuna siri Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuwalinda watoto wako, endelea kuwabariki mwamba, endelea kuwagusa Bwana. Hizi sadaka Baba zikapate kibali, zikapate kibali machoni pako Bwana na machoni kwa wanadamu. Asante Mfalme wa amani, kwa kuwa wewe ni Mungu, unaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Wakapokee, pokea kwa jina la Yesu. Waliotoa wana mahitaji Baba, wana mahitaji ya kiroho Bwana, wanahitaji kuvuka, wanahitaji kupata wachumba, wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa, wanahitaji kuzaa. Baba, wakapokee sawasawa katika jina la Yesu. Yoyote anayeangalia mtandaoni, aliyekwisha kuchangia Bwana na ambaye hajachangia Baba, ambaye yuko mbioni kuchangia naye Bwana, baraka zikambatane naye. Fungua milango ya pesa Bwana, wafungulie milango ya uzima. Watoto wako wamejitoa katika nyumba ya maombi Baba, walote wapite katika jina la Yesu Kristo. Angusha mapepo, angusha majini, angusha nguvu za giza, angusha ndoto chafu Baba, poromosha, teketeza kwa jina la Yesu. Laana za mababu na mabibi, laana za mababu na mabibi, kila mipango ya kuzimu, kila roho za kuzimu Baba zikateketeke kwa jina la Yesu. Baba zikasambaratike kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ya korona, kila magonjwa ya kaswende, kila magonjwa ya typhoid, kila magonjwa ya malaria, kila magonjwa ya kuparalyze, naye akataa kwa watoto wako Baba, sadaka zao zikawalinde Bwana, zikawahifadhi Bwana, zikawaokoe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natuma malaika wa moto, natuma malaika wa vita, natuma malaika wa silaha, wakapambane katika ulimwengu wa roho kwa kila mmoja Bwana, majina yao unayajua wewe, katika jina la Yesu Kristo. Shuka Roho wa Mungu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho wa Mungu, ukaonekane kipekee, ukaonekane kipekee. Wewe ni mwamba, wewe ni mwamba, wewe ni mwamba, katika jina la Yesu Kristo. Mama huyu akapokee, kijana huyu akapokee, dada huyu akapokee, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walio dhaifu Baba wakawe hodari Bwana, waliovunjika moyo Baba wape moyo, walioanguka Baba wainue sasa maisha yao ya kiroho, sadaka zao zipate kibali machoni pako na machoni kwa wanadamu mahali wanapokwenda. Baba, wamesoma wanahitaji kazi Baba, fanya njia pasipo njia. Wengine wanahitaji wapate watoto, toka wamefunga ndoa hawajapata watoto Bwana, kwenye matumbo yao Baba ukafungue kama ulivyoweza kumpa Sara wakati wa uzeeni mtoto, naamini na hata kwao Baba wanakwenda kupokea tena, watazaa watumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mwamba ulio imara kasimame, ingilia kati. Ni wewe Mungu ninayekukimbilia, ni wewe Mungu ninayekutafuta, ni wewe Mungu ninayekutafuta usiku na mchana. Baba, kaonekane kama uliweza kuonekana kwangu, basi ukaonekana kwa watoto wako, maana umetoa Baba kwa ajili ya nyumba ya maombi. Usinyamaze kimya Bwana. Wengine walitoa kwa manunguniko na masimango ndani yao, wamekuwa wakinungunika ndani yao, wanaumia kwa sababu ya ule Ya zile pesa zao walizozitoa. Baba wasamee, Baba samee, Baba samee katika jina la Yesu. Samee roho zao Bwana, maana tumekuwa kama kina Kaini, maana Kaini alimuua Abili ndugu yake aliyekuwa akitoa vizuri, Baba akabarikiwa, na watoto wako wanatoa wengine vizuri. Baba wabariki kama Abili alivyobarikiwa, bali Kaini ana mtu ambaye atoae kama Kaini. Baba wewe ni Mungu, utajua jinsi ya kufanya. Oh Yesu mfalme amani, hakika wewe ni mwamba, hakika wewe ni mwamba, wastahili sifa, wastahili kuinuliwa, wastahili kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo. Kama hata silaha zote Bwana, majeshi yote mabaya wanaoshindana kwa watoto wako katika jina la Yesu. Baba sadaka zao zikawaokoe, Baba sadaka zao zikawape kibali. Ninavunja vunja nguvu za giza, madhabahu za ukoo, madhabahu za mabibi, madhabahu za mashangazi kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako Baba wametoa kwanza kwenye msingi mpaka kwenye mabati, kwanza kwenye mabati mpaka kwenye madirisha. Baba kaonekane kipekee Baba, mimi na baraka Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angusha ngome zote, angusha ngome zote, angusha ngome zote, angusha ngome zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ngome za magonjwa, ngome za mikosi, ngome za kukataliwa, ngome za mafarakano, ngome za chuki, nazivunja vunja, nazichoma moto, nazisambaratisha katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika huduma, katika jina la Yesu. Mafarakano kila namna, hasira za kila namna, ninavunja vunja, nasambaratisha, ninangoa ngoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakamata katika ulimwengu wa roho, nakamata katika ulimwengu wa roho, nateketeza sasa, nateketeza sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nawasha moto kwa jina la Yesu, nawasha moto kwa jina la Yesu, nasambaratisha ngome zao. O Bwana Yesu, asante. Mfalme, asante, unastahili sifa na utukufu. Wabariki watoto wako Bwana, kila mmoja aliyetoa Bwana akapate kibali machoni pako, akapate kibali machoni pako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Oh Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Oh Yesu, asante kwa kuwa unatenda katika jina la Yesu. Naomba na kuamini.